Alexander TV for professional update.
Yes, bani, mambo vipi mtazamaji Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi ni Thomas Comeback 4G. Leo nimezama na kundi nzima la watoto wakubwa likizaminiwa na Zobe kama Zobe. Leo tunakwenda kupigania mastori kuhusiana na jambo lililotendeka leo, au sio bwana? Leo ni full mastori. Inakuwaje?
Fresh.
Kupoa hivi, unaitwa nani?
Ya, niko poa. Kwa majina naitwa Ashanti Mama Brand, ama ukitaka unaniita Mama Dogo Brand.
Mama Dogo Brand, au sio?
Yeah.
Wewe inakuwaje?
Au nyama blaza.
Uko poa?
Ile ile.
Kinyonge zaidi.
Hamna blaza.
Furaha.
Ha?
Furaha.
Yaani sio kisenyo blaza.
Nakubali.
Yeah.
Tungependa tufahamu kwa majina.
Kwa majina mimi naitwa Bakresa, unaweza ukaniita Lesa kama Lesa.
Lesa. Au sio?
Yeah, hivyo.
Wanyama ni mengi.
Nakubali.
Yeah. Inakuwaje?
Fresh.
Uko poa?
Yeah.
Harakati.
Poa.
Unaitwa nani?
Chamidiko uji wa kani.
Au sio? Oi mzee baba, inakuwaje?
Good morning.
Umepoa?
Unyama.
Naona umefichama, kusogelea maiki.
Oh.
Tungependa kufahamu kwa majina.
Kwa majina naitwa Kipusa Komesha.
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 Kwa nini ukatokea na jina kama la Komesha fulani hivi?
Kwa sababu kila kitu kinachokuja mbele yangu mimi nakomesha.
Unakomesha.
Yaani chochote kile.
Au sio?
Yaani kivyovyote vile.
Manyama ni mengi.
Yes.
Yeah, tungependa kufahamu kuhusiana na jambo lililotendeka siku ya leo. Ilikuwaje? Yani mmejipangaje mpaka mkamua kutenda jambo kama na hili? Kwa sababu ni kundi nyingi ambazo ziko hapa kwetu Chechenia, I mean kwenye magrupu mengi nikizani hata WhatsApp hata wapi na wapi, lakini nyie mmeamua kujitolea na kutoa misaada kwa watu wenye mahitaji maalum. Ilikuwaje?
Ya, niseme kwamba watoto wakubwa kwanza ni kikundi ambayo alijawa hata na siku 4 ama ngapi. Na kama siku 3 kabla limefunguliwa. Ya, na niseme kwamba leo kama leo na Zobe kama Zobe alitoa. Unaelewa? Yaani alitoa kama mchango wa kusema kwamba kitu ambacho nakifungua kinatakiwa kiwe serious na tunafanya kama tupo serious kabisa. Kwa sababu hicho, yani tuseme kundi letu lina kama takriban kama siku 2 ama 3. Yaani leo ndio inaenea 3 kabisa. Nakasema leo nahakikisha leo mnaanza kazi. Yaani kila mtu ameamka, yani akaambiwa ingieni kazini na tukaanza kazi leo leo.
Hataki utani.
Anataki utani, na pia tunaamini 9-9 tutakuwepo.
Au sio? 99 ndo habari ya mjini sasa hivi. Maonyama ni mengi sana. Okay? Hivi tunazoea kumuona Mama Brand kwenye kundi mbalimbali za misaada kama na hivi. Kwa nini hiyo?
Yani niseme ni mtu ananihitaji na mtu anaona, yani tuseme wajibikaji wangu kwa kazi, na naona uwepo wangu ukiwa sehemu fulani kuna uaminifu pia, ndo neno la mwisho ambalo natakiwa kuongea kila siku.
Yeah. Au sio? Da. Ikatokea kundi zote tatu au kundi zote ambazo umejiunga nazo zinakuhitaji kwa muda mmoja, utaenda wapi wa kwanza?
Niseme kwamba nitafanya kile ambacho kinahitajika. Nitakuwa kama vile ambavyo nilitika kuwa kwenye kundi zote, na ndio vile vile nitafanya kwa awamu. Tuseme wakati kwa wakati naweza. Unaelewa, wakati kwa wakati naweza kufanya kabisa. Kwa sababu unajua nini? Kwenye kundi lazima muwe mnasikilizana. Unaelewa? Na kama muwe mnasikilizana, tuseme kwamba wakisema kwamba kundi zote tunatakiwa kufanya kazi siku moja, hakuna ambaye anakamilika mwanangu, na hakuna ambaye anasema kwamba mimi naweza, no. Naweza nikasema kwamba mimi kweli najua uwepo wangu kwa kwenye hiyo kundi mnauhitaji. Na pia nipo kwenye kundi nyingi, na pia naamini kila sehemu nahitajika. Hapa tunaona tukaingia saa 2, hapa tunaingia saa 8, na hapa tunaingia saa 9, na kila kitu kikamalizika.
Yeah.
So mpaka niseme kwamba napendelea sehemu fulani, no. Hayo sio maisha. Nataka nisaidie kila mmoja, na tunatakiwa tunasaidia kila mmoja. Takiwa hapa naweza kaingia saa 3, tunaangalia hapa tunaingia saa fulani na hapa tunaingia saa fulani.
Yeah.
Kila kitu kinaeleweka. Siku hiyo moja tunamaliza.
Au sio?
Sigadi ana bless maana
Yeah, nakubali hiyo. Labda tungependa tufahamu msimamizi wa kundi hili hapa kwa mazingira hapa kwetu Checheni.
Ni yani msimamizi niseme kwamba ni mimi, yani kama unavyotuona hapa ndo tunasimamia. Yani hapa si ndo kama wanakamati wa sasa hivi, kwa sababu watu bado hatujachaguliwa kivile, lakini tuseme ambaye anatusimamia kabisa ni Bakhresa, yani Resi kama Lesi.
Amepoa.
Hajapoa.
Anachati au sio?
Yupo.
Nyama ni mwingi.
Ningependa utuelezee manufaa ya kundi hili in short.
Manufaa ya manufaa kama manufaa ya kundi la watoto wakubwa ni kwa ajili ya misaada zaidi. Yaani tupo kwa ajili ya misaada, na misaada yenyewe inafanyika kwa watu ambao wana vipengele fulani, na maana kwamba wasiojiweza, wajane, walemavu, vitu kama hivyo. Yeah.
Okay? Labda ningependa mshare na mashabiki neno lolote kama neno la mwisho.
Yani niseme kwamba anachoshare na mashabiki, msimchoke Ashanti Mama Brandi. Nawaambia mimi naitoga Ashanti Mama Brandi. Mimi ndo mama wao wa mabrandi wote ambao mimi ni brandi hivi, mimi ni brandi, mimi ndo mama wao. Yani niseme kwamba ukiniona kwenye hili usinichoki, ukiniona kwenye hili usinichoki.
Au sio?
Tuseme kwamba nani Ochi Abashiolo nipo, watoto wakubwa nipo. Unaelewa?
Yaani kote nipo na 99 sio wote hapa tunashiriki. Wote hapa Shiolo tunashiriki, hii hapa watoto wakubwa pia tunashiriki na wote tunafanya kitu ambacho kinaeleweka.
Yeah.
Kitu kama na hicho na mimi hata kadi nishakuwa nayo.
Au sio? Bro, ushachukua kadi ya 99 eh?
Unyama tayari mwanangu, shaongea na mwanangu nani Mwagasomba ananiletea. Yani sio kwamba kadi, yani ile ya yani kiingilio chenyewe. Ya sio kwamba kadi ya mchango.
Neno la mwisho kwa mashabiki.
Neno la mwisho kwa mashabiki mwanangu, yani wazidi kutufuatilia watoto wakubwa, bado tuna mengi ya kufanya na tuna makubwa pia. Yani watoto wakubwa ni wakubwa tu na watakuwa ni wakubwa hivyo yani.
Au sio?
Na wadogo watakuwa ni wadogo blaza.
Wadogo.
Yani mkijiita watoto wadogo lazima muwe wadogo.
Wadogo.
Na wakubwa ni wakubwa hivyo yani.
Au sio? Neno la mwisho kwa mashabiki.
Ongola wangu na kwambo la mimi.
Tunaweza tukasema wazidi kutusapoti tu. Ya, na wazidi kutufuatilia watoto wakubwa.
Ani smile.
Yeah.
Ya, kama hiyo.
Okay? Labda nimemsahau mtu fulani hivi. Kama CEO wa kundi hili, mwanzilishi.
Nimeshasema sana bwana.
Neno la mwisho kwa Zobe kama Zobe.
Yeah, mpaka nakufa. Ya, nasema kwamba Zobe kama Zobe, big up sana my daddy, kwa sababu huyu hapa ni babangu mdogo kabisa. Yaani reality ni babangu mdogo kabisa, sio kitoto. Babangu mdogo kabisa. Yaani nikupe big up sana pamoja na boss ya Mboka OG. Yaani big up sana na wakubali kwa sababu maokoto muda wote inathibitishwa.
Au sio?
All time, every day tupo kinamna fulani.
Zingatia.
Unaelewa bana mwalo hivyo hivyo. Yaani kila siku tunazingatiwa maokoto.
Neno la mwisho kwa mashabiki bro.
Neno la mwisho kwa mashabiki ni kwamba tutafanya vikubwa. Naaminia ambapo Zobe yupo na bosi Amboka yupo, hatuwezi tukapoa.
Yeah, au sio?
Yaani tuna uhakika mpaka miaka inayokuja huko mbele.
Yeah.
Unyama utakuwa ni ule ule.
Yeah.
Hatufeli.
Au sio?
Yes.
Nakubali sana hiyo. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Mskambe I4G kwa uzami mnono kabisa wa Zobe kama Zobe. Leo tumewakilisha vyema michango yao kwa watu wenye mahitaji maalum, na nimepiga story na kamati zima ya watoto wakubwa, wameongea mengi leo ya msingi humu ndani. Kwa ni vyema kufuatilia mwanzo mwisho kipindi hichi cha Alexander TV Online, au sio bana? Behind camera niko na mwanangu Zege, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.